Kwa majina yangu naitwa Edgar Bosco Mtitu, ndiye diwani ninayewakilisha wananchi wa kata ya Lubonde na vijiji vyake. Lengo la kuanzisha ligi hii kwanza ni kuhakikisha vijana wanakuwa strong, vijana hawafanyi ngono zembe, na wakifanya ngono zembe manake lazima waje wapunguze sukari hapa. Kwa hiyo na tunatarajia kuona angalau kwenye kata yetu tunapata na timu inayoshiriki ligi ya wilaya, na huko mbeleni tuna uhakika kabisa kama mnavyoona viwanja vyetu vilivyokuwa vizuri hivi, tunatamani sana ligi yetu ya wilaya ifunguliwe siku moja hapa. Tutakuwa ni manufaa makubwa, lakini hatuwezi kuja kufungulia ligi hapa kama hatuna timu ambayo iko vizuri. Sambamba na hilo, tumefanya maandalizi mazuri, tumegawa mipira, tumegawa jezi za kutosha kabisa, tumegawa mipira ya kwanza ya mazoezi, tumeleta mipira mingine ya mazoezi na pamoja na kufanya ligi, lakini sasa tumeleta jezi, vitendea kazi. Sasa tunatamani kuona vijana wanashiriki vizuri na wanapambana na mambo yanakuwa mazuri. Tumetengeneza kamati ambayo itakuwa inasimamia ligi hii ambayo itakuwa chini ya mtendaji wa kata, atakuwa anajaribu kuratibu chini ya mwenyekiti wa michezo wa kata na katibu wake. Tumewaleta pamoja makapteni ya timu zote kuhakikisha ile timu ya makapteni ndio kamati yenyewe ambayo itakuwa inashughulikia migogoro na mambo yote ya kwenye ligi hii. Kwa sisi tumejipanga vizuri.
Kwa jina naitwa Anna Edward Mwalongo. Mimi ni mtendaji wa kata ya Lubonde, lakini kwa nafasi ni msimamizi wa ligi nikishirikiana na viongozi wa michezo wa kata na wa vijiji wote kwa ujumla, pamoja na makapteni na timu na watendaji wote. Lakini pia sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha ligi hii inaisha salama salimini. Kwanza kabisa kama tunavyofahamu, mtendaji wa kata yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo usalama utakuwa ni wa uhakika, lakini pia ligi hili limekuwa ni ligi shirikishi. Katika kikao chetu pamoja na kamati zetu ndogo ndogo za kuendesha ligi hili ikiwemo uzinduzi, tulikaa kikao na wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji, viongozi mbalimbali wa katika kamati mbalimbali ambazo zipo kwenye vijiji, wakina mama, mabinti pamoja na vijana. Kwa hiyo ligi hii ni shirikishi na tuna uhakika kabisa itaisha salama salimini. Kikubwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani ya kata ya Lubonde. Michezo ina faida nyingi na faida kubwa kuunganisha vijana, lakini pia kuwafanya vijana wasiwe wanafanya vitu viovu kama ngono zembe pamoja na ulevi uliokithiri na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani, Mwenyezi Mungu ambariki, lakini kubwa zaidi tunatambua Mheshimiwa mbunge yuko pamoja na sisi kwenye ligi hili, naye tunamshukuru, bila kumsahau namba moja wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan. Haya mafiga matatu, mimi kama mtendaji wa kata kwa niaba ya wananchi wote tunamshukuru sana, na ligi letu litakwenda kuwa vizuri kama kauli mbiu yetu ya ligi yetu inavyosema. Kauli mbiu yetu inasema michezo, burudani, umoja ndiyo kauli mbiu ya wanalubonde. Edgar Kamonga Samia mitano tena. Sijasema mimi, wamesema wananchi wa kata ya Lubonde. Asante.
Naomba nijitambulishe kwa majina. Naitwa Dominic Julius Mtitu, ni mkazi wa hapa, pia ni mwana Red Cross. Nadhani Dodoma huko kama nyumbani kwa shughuli za Red Cross. Diwani anatambua hilo na wengine. Nadhani mimi nimefurahi kwa jambo hili, kwani pia ni sehemu mojawapo ya kuibua vipaji vya vijana. Hata wakina Samatta walianzia kwenye mpango huu kijijini kwanza. Wakina chukulie wachezaji maarufu wote wa Tanzania ambao kama kina Kibu Denis na wengine walianzia kwenye mfumo kama huu hapa. Mimi nimefurahishwa sana utaratibu wa safari hii, kwani wanaotakiwa washiriki ligi hili ni wazawa wa hapa tu wa kata hii, kwani wakati msimu uliopita mwaka fulani hivi nakumbuka tuliweka ligi kama hili kwa la mheshimiwa diwani. Lile ligi kwa ujumla lilikuwa halina utaratibu, kwani pale zilicheza pesa. Sasa hizo pesa hazikuibua vipaji vya vijana wetu kutoka kata hii. Mfumo huu mimi nimefurahi sana, sina mengi. Namshukuru mheshimiwa diwani. Diwani, tuko pamoja. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, asante sana. Asante sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Otto Gustav Mgaya. Napenda kumshukuru sana mheshimiwa diwani wetu Edgar Mtitu kwa kutuwezesha kutuletea ligi. Tunapenda kumshukuru sana. Mara ya kwanza alituletea mipira awali, lakini akaja mara ya pili akatuletea mpira tena. Hii ni mara ya tatu anatuletea jezi. Katika kata yetu ya Lubonde tuna vijiji vitatu ambavyo kila kijiji kinatoa timu mbili mbili, ambaye ni Mwenge, Super Eagle Marindi, Chipkizi, Mlandege. Na ligi letu linategemewa kufunguliwa tarehe 29 siku ya Jumamosi. Nafikiri pongezi zetu ziendelee kwa Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge Kamonga, mama yetu Rais Samia. Edgar safi! Safi. Kamonga safi! Safi. Mama Samia safi!
Safi.
Kwa majina naitwa Zakaria Filimon Mteve, ni mchezaji wa timu ya Malindi. Napenda nimshukuru Mheshimiwa Diwani pamoja na timu yake kubwa kuanzia Kamonga pamoja na uongozi mzima kwa kutuletea hii ligi. Najua anatupa injury kubwa sana katika kata yetu ya Lubonde. Najua hii kata ilianzishwa miaka sio mingi, lakini alipoingia madarakani ameweza kutuzalishia timu 6. Nashukuru sana kwa mapambano anayoyafanya. Naomba vijana tusiwe watu wa kulala, naomba tuamke kama alivyoamka diwani.
Kwa majina naitwa Lazaro Paulo Mtwewe, ni mkazi wa kitongoji cha Lubonde, kijiji cha Mkiu. Kweli mimi ni mpenzi sana wa mpira. Tangu ianze ligi hii mwaka juzi, nakuta diwani pamoja na mbunge walifanya vizuri tu ili watoto wasiweze kuwa wanasagasaga tu huko nje na nini. Wakati wote ule wao wanamalizia shughuli zao hapa kufanya mazoezi. Kama ninavyosikia kwenye michezo wanasema kwamba vijana ajira ni mpira. Kwa hiyo namshukuru diwani Edgar Mtitu pamoja na Joseph Kamonga pamoja na mama yetu au bibi yetu Samia kutuletea vitu kama hivi. Nasema asanteni sana.
Kauli mbiu yetu kwenye ligi yetu ya Mwechi Mpya ni hii hapa. Michezo, naomba niende polepole. Michezo, burudani, umoja ni nguzo ya Lubonde yetu. Edgar na Kamonga mitano tena. Edgar Kamonga na Samia mitano tena.